Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Naomba nikukaribishe katika saa ya ibada, ibada ya neno la Mungu. Ni saa ya kulisikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamsalimia jirani yako ukamwambia Bwana Yesu asifiwe, alafu ukamkaribisha hemani mwa Bwana. Haleluya. Inawezekana mmekaa kwenye benchi moja mjasalimiana tangia mlipoingia humu, lakini tumia muda huu kwa ajili ya kumsalimia ndugu yako. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo Mungu ameniwezesha kusimama madhabahuni pake kwa ajili ya neno la Bwana, si kwa akili zangu bali ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini jambo la pili ni shukuru mchungaji wangu ambaye amenipa kibali cha kusimama hapa. Mungu ambariki tu. Na nikushukuru wewe pia kwa kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Niseme kwamba Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako, nami naomba nikukaribishe kile ambacho Mungu amenipa ukapate kukisikiliza kile ambacho Mungu anatamani kuzungumza na wewe. Kama unaandika, andika somo linalosema, ni maneno machache tu, linasema uaminifu. Somo linasema uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasemaje? Muulize tena jirani yako, amesemaje mhubiri? Ngoja nisogee hapa. Uaminifu. Nini wapendwa? Uaminifu. Nataka tujifunze somo hili kwa mapana kwa kadri Roho wa Bwana atakavyotuwezesha kwa masaa haya ya mchana. Naomba nisikilize tu kwa makini, tamani sana kuelewa kile ambacho Mungu anazungumza na wewe. Nirudie tena kuwasalimia kwa jina la Yesu. Mimi nawapenda. Sijui nyie, niliwamisi kwa kweli kanisa la Mungu. Somo linaitwa uaminifu. Tutasoma kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 24. Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Tutasoma mistari ya 45 mpaka ule mstari wa 51. Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 45 mpaka 51. Kama umefika, naomba tuanze kusoma kwa pamoja. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 45 mpaka 51. Neno la Mungu linasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wanyoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, wewe wapaye watu wako pumzi ya uhai, na ndivyo ulivyonipa na mimi pia katika saa hii ya mchana, kwamba nizilete habari hizi kwa ajili ya ndugu zangu hao waliokusanyika mahali hapa. Natambua ya kuwa mimi ni mwanadamu, ni udongo, ni mavumbi. Nawezeshwa na Roho wako Mtakatifu tu kuyasema yale yatokayo kwako, maana pasipo wewe mimi siwezi kunena lolote lile liwafaa watu hawa. Naomba kwa saa hii Mungu kakitumia kinywa changu kama chombo chenye kuweza kufikisha ujumbe huu sawasawa na Mungu ulivyokusudia. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza somo la uaminifu, uaminifu, uaminifu. Na maandiko yetu kama nilivyosema ni Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 45 mpaka 51. Nitaenda kwa kufundisha ili tuelewane vizuri. Naomba nianze kwanza kwa kueleza maana ya neno hili uaminifu. Ni neno dogo au ni kama limesikika sana, limezoeleka kwamba uaminifu ni neno ambalo linajulikana sana, linatamkwa sana, linasemwa sana. Lakini inawezekana watu wanaoweza kulizungumza na kulisema wasijue maana halisi ya neno hili, maana limebeba uzito mkubwa sana wa maisha ya mtu, hasa ya kiroho na ya kimwili pia. Nimeandika hivi: uaminifu ni ile hali ya usahihi au kutokwenda kinyume na kanuni au maelekezo kutoka sehemu ya chanzo cha maelekezo hayo. Ni ile hali ya usahihi au ya kutokwenda kinyume na kanuni au maelekezo kutoka sehemu ya chanzo cha maelekezo hayo. Tarudia tena. Uaminifu ni ile hali ya usahihi au kutokwenda kinyume na kanuni au maelekezo kutoka sehemu ya chanzo cha maelekezo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia habari ya usahihi au hali ya kutokwenda kinyume na nini? Na kanuni au maelekezo. Lakini hayo maelekezo lazima yatakuwa na chanzo, yametoka sehemu fulani. Kutokwenda kinyume ya maelekezo yale au kanuni ile, hicho kitendo ndicho tunakiita kwamba huyu mtu amekuwa ni nani? Ni mwaminifu, maana hajaenda kinyume au amefanya kwa usahihi kile ambacho maelekezo yale alipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri kwamba labda shuleni kuna ratiba ya wanafunzi, ikifika saa 12:30 kengele ya kuhesabu namba ipigwe, watu wahesabu namba. Yule mwanafunzi akafika kwa muda ule na akahesabu namba, anaitwa ni mwanafunzi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kanisani ibada inaanza saa 3:30, yule mtu ameandaa ratiba zake, amefika kanisani saa 3:30. Ibada imeanza, yeye yuko ndani ya hema ya Bwana. Amefanya kwa nini? Kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo, huo sio uaminifu. Kinyume cha hapo sio nini? Sio uaminifu. Lakini kuna aina mbili za uaminifu. Kuna aina ngapi za uaminifu? Kuna aina mbili za uaminifu. Tutajifunza aina moja, lakini ziandike zote kwanza hizi aina mbili, na moja ambayo nailenga sana. Hii nyingine nitakupitisha ili kwamba uielewe na yenyewe imekaaje, lakini moja ndio tunailenga sana. Uaminifu umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza unaitwa uaminifu wa nje. Andika uaminifu wa nani? Wa nje. Uaminifu wa nje au uaminifu wa kimwili. Hii ni aina ya kwanza ya uaminifu. Uaminifu wa wapi? Wa nje au uaminifu wa kimwili. Aina ya pili ya uaminifu unaitwa uaminifu wa ndani. Uaminifu wa wapi?
Wa ndani, au tunazungumza ni uaminifu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Ukishanielewa hivyo vizuri, ninapoelekea huko mbele utanielewa sawa sawa. Sasa tunaposema uaminifu wa nje maana yake ni nini? Huu uaminifu wa nje maana yake ni nini? Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna watu wanaweza wakafanya wakaitwa waaminifu, lakini wakawa wanafanya uaminifu unaoitwa uaminifu wa nje. Uaminifu wa nje ukoje? Nimeandika hivi: ni uaminifu unaoonekana kwa nje kwa macho ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uaminifu unaoonekana kwa nini? Kwa nje, kwa macho ya kibinadamu. Yaani kwamba tukimtazama mtu fulani juu ya jambo fulani tukampima kwa picha ya nje, kwa sura halisi ya nje, tunagundua hana tatizo lolote, hana shida yoyote, yani hana changamoto yoyote kabisa. Ni mtu ambaye yuko safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukimkagua huyu mtu tukasema kwa kazi hii au kwa jambo hili tumweke nani, tunamkuta mtu fulani, lakini kwa tabia zake za nje na muonekano wake na sura yake kabisa kabisa tunasema huyu ni mwaminifu na hatuwezi kuona kasoro yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake uaminifu huu unafananishwa na mtu ambaye akafua nguo zake zile za nje zikawa safi nzuri, akaweka na perfume safi na marashi, lakini nguo zake za ndani ni chafu na zile hajafuliwa. Huo ndio uaminifu wa nje. Halo? Au umeanza kusinzia? Nazungumzia uaminifu wa nje kwamba ni mtu anaweza kuonekana ni mwaminifu katika jambo fulani, lakini tukiingia katika habari ya kule ndani hana uaminifu hata asilimia hii. Ila tukimpima kwenye vipimo vya nje tunamuona ni mtu smart, ni mtu mzuri, amekamilika kila kitu, hana shida. Kwa maana ya muonekano wa nje yuko vizuri, tunasema ni mwaminifu. Unaita ni uaminifu, lakini uaminifu wa wapi? Wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uaminifu huu wa nje huwa una sifa zake. Huwa una sifa zake. Huu uaminifu wa nje una sifa zake. Uaminifu huu hufanywa kwa sababu ya mazingira yanayomzunguka. Haleluya. Yaani mimi naamua kutengeneza uaminifu wangu kwa sababu ya mazingira yanayonizunguka mimi. Haleluya. Kwamba mimi natengeneza uaminifu kwa sababu ya mazingira yanayonizunguka. Maana gani? Namaanisha hivi, mimi ili niwe mwanafunzi mzuri ninatengeneza uaminifu kwa walimu kwamba mimi ni mwanafunzi mzuri, lakini kumbe sio mwanafunzi mzuri hata kidogo. Uaminifu nautengeneza kwa nje, mwalimu atakuwa anaona kumbe majibu ninayoyapata hapa, anaona mimi niko vizuri, kumbe yale majibu huwa sio ya kwangu, huwa naibia. Lakini akisahihisha mwalimu anaona huyu ni mwanafunzi ambaye yuko vizuri, anaweka vizuri, kumbe yale majibu sio ya nani? Sio ya kwake. Haleluya. Kwamba kuna mtu anaweza akakaa sehemu, pengine kama ni eneo la kazini, yuko tayari kwa kutengeneza mazingira, wale watu wa nje mnamuona kwamba huyu mtu yuko vizuri, hana shida yoyote, lakini kumbe ndani yake huyu mtu ana nini? Ana shida. Analazimika kufanya hivyo kwa sababu ya mazingira yanayofanyaje, yanayomzunguka. Au naweza nikazungumza mfano mwingine, akawa ni mtu ambaye ameokoka, anampenda Yesu, akiwa kanisani hapa anatengeneza mazingira ya kwamba amefanyaje, ameokoka, ila akitoka huko mtaani anakuwa ni mtu ambaye hajafanyaje, hajaokoka, anauacha wokovu. Na huyo mtu yuko tayari kutengeneza mazingira ya kwamba ameokoka atakapokutana na mzee wa kanisa, atakapokutana na kiongozi yoyote yule, atakapokutana na mshirika yoyote yule, atatengeneza kwamba lakini kumbe uhalisia hajaokoka hata kipande.
Nazungumzia uaminifu wa nje. Kwa hiyo anafanya kwa sababu ya nini? Ya mazingira yanayomzunguka, kwamba kuna mtu yuko fulani hapa anafanya hivi, lakini kumbe sio kusudi lake kuishi hivyo. Anafanya kwa sababu kuna mzee wa kanisa, anafanya kwa sababu hapa kuna mshirika mwenzake, anafanya kwa sababu kuna ndugu zake hapa wengine wanaogopa. Lakini ikitokea hao ndugu wakaondoka, wakawa hawapo eneo lile, uaminifu ule wa ndani ndio tunaanza kuona hauendani na ule ambao alikuwa anaufanya. Kama unanielewa, pigie Yesu tu makofi. Sasa sifa nyingine, mtu huyu hufanya uaminifu huu akiwa amehofia watu, kama nilivyozungumza. Amehofia nini? Ana hofu ya watu. Kama ni mama au kama ni mke kwenye familia, anaweza akafanya jambo kwa sababu, yani si kwa sababu amependa, ila kwa sababu ya kumhofia nani? Mume wake. Lakini laiti kama mazingira yale mume wake asingelionekana hapo, alikuwa tayari ya kuweza kutengeneza kitu kingine tofauti na kile ambacho anakitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nazungumzia kwamba inawezekana kwenye ndoa kwamba yuko tayari mtu kumsaliti mwingine mwenzie, kama ni mume au ni mke, lakini anaweza kushindwa kufanya hivyo kwa sababu si kwamba hawezi, ila kwa sababu ya nani? Ya mtu mwingine pembeni, anaogopa mazingira. Lakini mazingira yale yakitoweka, yakaondolewa yale mazingira, ghafla yule mtu anakuwa ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mtu anaweza akawa anaingia kanisani, anaweza akawa ni mwaminifu kufanya jambo lolote, hata kama ni michango na kila kitu, lakini si kwamba anafanya kwa sababu anapenda kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Anafanya kwa sababu anaogopa macho ya watu. Watanionaje wa mama wenzangu? Watanionaje vijana? Watanionaje sijui akina nani viongozi? Kwa anafanya hayo si kwa sababu anamfanyia Mungu moja kwa moja kutoka ndani ya moyo, badala yake anafanya kwa sababu anahofia mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio mfumo waliokuwa nao wana wa Israeli maisha yao, mpaka Musa analetewa sheria. Kwa watu wakawa wanaishi maisha ambayo si kwamba rohoni wako sawa, ila wanaogopa nini? Sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kwamba huyu mtu kwamba ukimkamata kwenye uzinzi apigwe mpaka afanyaje? Kwa hiyo mtu anaogopa kupigwa mpaka kufa, ile yuko tayari kufanya nini? Uzinzi. Lakini kama ikatokea hiyo sheria ikaondolewa, kwamba hakuna sheria tena ya kupigwa mpaka kufa, ishi maisha unayoweza, hana uaminifu hata. Huo ndio nazungumzia uaminifu, ni uaminifu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni baadhi tu ya sifa za uaminifu wa nje. Nataka tuangalie kipengele cha pili ambacho ni uaminifu wa ndani. Uaminifu wa wapi? Nilisema ni uaminifu wa ndani au uaminifu wa wapi? Wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika nikasema hivi, na wenyewe huu uaminifu wa rohoni una sifa zake. Tutaenda kuangalia mifano ya watu hapa, utanielewa ninachokizungumza, kwamba huu ni uaminifu, uaminifu wa ndani au uaminifu wa rohoni. Huu ni uaminifu unaohusisha mtu wa ndani, yani mtu anaweza kufanya uaminifu hata kama akiwa peke yake, bila kusimamiwa na mtu, bila kuogopa mazingira yanayomzunguka. Yaani mtu huyu yuko tayari kufanya uaminifu, haijalishi kuna mtu anamwangalia nani, haijalishi mazingira yanaruhusu, kwamba ni kweli mazingira yanaruhusu atende dhambi, lakini yeye hawezi kutenda dhambi kwa sababu mazingira eti yanaruhusu, kwa sababu eti kuna ushawishi, kwa sababu eti kuna mtu kazungumza, bali yule mtu atabaki kwenye uaminifu wake ule ule hata kama mazingira yanaruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uaminifu huu unakuwa ni wa mtu wa ndani mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Naomba nitoe mfano.
Kwamba labda nataka nitolee mfano kwenye ndoa, labda ni mfano rahisi, nitatoa mfano mingi. Kwamba ni mama pengine na familia yake au ni baba na familia yake. Akitoka hapa akienda sehemu ambapo ameiacha familia, swali, je, ataendelea kubaki na uaminifu ule ule wa ndoa au anaweza akauacha kwa sababu mke na familia na watoto wako mbali? Sasa ule mtu ambaye anaweza akakaa kwenye uaminifu ule hata kama mazingira yanayomzunguka yanaruhusu kufanya hivyo, huyo ndio mwaminifu anayetakiwa, mwaminifu wa ndani. Lakini kuna mwingine akipewa nafasi ya kusafiri, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja akanichekesha kweli, akasema kwamba unajua mimi nashangaa. Yeye akawa anazungumzia habari ya uaminifu, akawa anasema mimi nikashangaa mwanamke mmoja eti ana uwezo wa kutoka kusafiri kutoka hapa, anatoka Kahama kuelekea Dar es Salaam. Hapo njiani akakutana na bwana mwingine, akaanza kuzungumza naye. Ni huyu ni mke wa mtu anazungumza, akaanza kuzungumza naye. Huyu tayari kwenda kufika Dar es Salaam, eti ameshapata mume mwingine hapo njiani, amemwamini kwa masaa hayo. Haleluya! Yaani kutoka tu kitendo cha kutoka Kahama kwenda kufika Dar es Salaam, ameshapata nani? Kwenye nini? Kwenye basi. Hawajawahi kukutana sehemu yoyote nyingine isipokuwa ndiyo siku ya kwanza. Akaniambia yule dada alichokuwa anasimulia kwamba katika hali hiyo ya kutokuwa mwaminifu akamkubali yule mwanamume. Kweli katika siku hiyo wakaenda sijui chumba gani. Alichojikuta yule dada alikuwa ni mfanyabiashara, ana biashara zake ametoka nazo huku anapeleka huko. Amaamka asubuhi, mwenzie amebeba kila kitu cha kwake, yeye ameibiwa kila kitu, ameibiwa mwili wake na vile vitu alivyokuwa amebeba ameibiwa kwa masaa 12. Si kama unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza uaminifu ambao mtu anaweza akausimamia hata katika mazingira yanaruhusu. Binti anatoka nyumbani, kisima kiko mbali cha kufuata maji kisimani. Hapo njiani atakutana na watu ambao wanataka kupima uaminifu wake. Je, yuko tayari kuendelea kulinda uaminifu wake au anaweza kupoteza uaminifu kwa sababu kule kisimani kuna vichaka vinaruhusu kutenda dhambi? Yule binti atakayekuwa yuko tayari kwa ajili ya uaminifu ule kuutetea, hata kama mazingira yanaruhusu, huyo ndiye anayezungumza naye kwamba huyo ndiye Mungu anayemtaka. Sio uaminifu ule wa kuonekana kwamba amevaa vizuri hapa, lakini ndani yake hana uaminifu hata punje. Nasema na nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna ule uaminifu unaozungumzia kwamba huyu mtu anapimwa kwa uaminifu, yaani hata kama mazingira anaweza akawa anaruhusu afanye jambo, kwamba ni mtu umeajiriwa sehemu kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kazi ya watu, ni kweli kabisa watu hawawezi kuona unachokifanya, lakini je, unaweza kusimama kwenye uaminifu hata kama kuna hesabu zimekosewa, kwamba nisipindishe hii hesabu niandike sawasawa inavyotakiwa? Huu ndio uaminifu anaotaka nani? Mungu. Anaotaka nani? Nazungumzia siri ya uaminifu, uaminifu wa ndani. Mtu wa namna hiyo anaweza akapewa ofisi ya aina yoyote na anaweza kufanya jambo lolote bila pasipo kumkosea Mungu, kwa sababu anaogopa Mungu, haogopi mazingira yanaruhusuje, haogopi watu wanasemaje. Hata kama bosi wake angekuwa amejisahau jambo fulani, yuko tayari kwa ajili ya kwenda kumkumbusha kwamba ulisahau 1 2 3, fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kuna wangapi ambao wamekosa uaminifu kwa kidogo? Ameenda dukani kununua kitu fulani, bei yake inajulikana jamani, shilingi 500. Amepewa shilingi 5,000, kwamba arudishiwe shilingi 4,500. Yule mwenye duka muuzaji anamrudishia shilingi 10,000. Anasema Bwana ametenda, haleluya. Hakuna cha Bwana ametenda. Mkumbushe kwanza huyo mtu kwamba Bwana, nilikupa shilingi 5,000, nataka kunirudishia shilingi 4,500. Mbona umenipa shilingi 10,000? Atasema Bwana, nimeamua kukubariki. Hiyo ndio ya kwako. Lakini wewe tu kwamba mtu amejisahau unasema Bwana ametenda. Huo sio uaminifu. Sasa kama ni hivyo, mbona sadaka za sauliwa kanisani utakuja ubebe ondoke nazo? Tutaacha kufunga kanisa siku moja, utakuja ubebe spika utaondoka nazo. Kwa mfumo huo, ukiruhusu hiyo roho ya kufanya hivyo, ipo siku kuna kitu utaona mic imezagaa, utasema jamani, hapa Bwana ametenda.
Kumbe watu wamefanyaje? Imedondoka wengine kwa bahati mbaya. Je, na utasema kwamba Bwana ametenda kwa sababu umeikuta haiko maeneo pake? Lakini iko ndani wapi? Kanisani. Tena mtu anaweza kanena kwa lugha kabisa. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Nasema hivi, huu ndio uaminifu anaotaka Mungu. Anaotaka nani? Haijalishi mazingira yanaruhusu. Haijalishi kuna mtu anasema nini. Lakini huyu mtu hata kama ingekuwa ni mamlaka inasema, maana yule mtu amesema kwenye uaminifu, hayuko tayari kufanyaje? Kuvunja uaminifu wake. Andika vitu vifuatavyo, vitu vinavyosaidia kujenga uaminifu wa ndani. Vitu vinavyosaidia kujenga uaminifu. Unajua tunapozungumza neno uaminifu, uaminifu ni neno linalojengwa na vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza mpaka uwe mtu awe nini? Awe mwaminifu. Awe mwaminifu. Uaminifu unajengwa na vitu vingi. Sijui sana kwa lugha zingine wanasemaje, lakini kwa lugha ya Kisukuma wanasema uaminifu, wanasema butungirija. Sijui sana kwa hawa wanasemaje, akina wengine wanasemaje huko, lakini uaminifu, yani mtu anakuwa yuko sahihi, anafanya kile kitu ambacho kiko sahihi, kutoka maelekezo kiko sahihi. Sasa vitu vinavyosaidia kujenga uaminifu wa ndani ni vifuatavyo. Jambo la kwanza, kama unaandika, andika msimamo. Nini? Andika nini? Nisikie sauti yako ukisema tena nini? Msimamo. Hii ndiyo kitu cha kwanza kinachoweza kutengeneza neno uaminifu likaundwa. Inaundwa na jambo la kwanza linaitwa msimamo. Sasa nini maana ya msimamo? Msimamo maana yake ni nini? Nimeandika hivi, ni kitendo cha kugoma kubadilishwa maamuzi yako ya kweli na haki, hata kama kuna nguvu kubwa ya ushawishi na mazingira yanaruhusu. Na nielewa mwana wa Mungu. Nimesema hivi, ni kile kitendo cha kugoma kubadilishwa maamuzi yako ya kweli au ya haki, hata kama kuna nguvu kubwa ya ushawishi na mazingira yanaruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Janielewa. Tusome hapa kitabu hiki tuwaone hawa watu. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Kipata mtu akunisomea haraka itakaa vizuri. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 18, naomba tusome. Tasoma, imeandikwa hivi. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 na 18. 16 hadi 18. Neno la Mungu linasema, tumefika wote. Ndipo Shadraka na Meshaka na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Danieli sura ya 3:16-18. Tunaongelea mfano wa msimamo. Mfano wa nini? Wa msimamo. Mfano wa msimamo ni ndugu wetu watatu, anaitwa Meshach, Shadrach na nani? Na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nikiyachukua yale mazingira mimi binafsi, hata wewe naomba nikushauri leo uyachukue yale mazingira ya Meshach, Shadrach na Abednego, ni kwamba wako chini ya utumwa, chini ya ufalme wa Nebukadneza. Wao wako chini ya mamlaka ile ya rais ya ufalme yule kipindi hicho. Halafu mfalme ametengeneza amri ya nchi, sio amri ya familia, ni amri ya nini?
Ya nchi. Kama leo hii Tanzania iseme kwamba sasa hakuna kuabudu tena makanisani, tunahamia kwenda kuabudu sehemu moja, sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni amri ya mfalme imesema hivyo. Sasa kilichotokea kwa hawa ndugu Meshaki, Shadraka na Abednego, kwa sababu wao walikuwa na kitu kinachoitwa uaminifu kwa Mungu wao. Sema na wewe, uaminifu kwa Mungu wangu. Sema tena kwa sauti, uaminifu kwa Mungu wangu. Kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na uaminifu kwa Mungu wao. Wakasema hivi, mfalme, tufanye hivi. Sheria uliyoipitisha ya kwamba kila mtu aabudu sanamu ile uliyochora, sheria yako ni nzuri, na sisi hatuko tayari kuipinga ile sheria kwa sababu ni ya nini? Ni ya kwako. Sisi tunasema hivi, sheria yako iendelee kutenda na kusimamiwa, lakini sisi tunaomba, tunamwamini Mungu wetu, hatuko tayari ya kuvunja uaminifu wetu kwa Mungu wa mbinguni tuabudu sanamu au miungu mingine. Cha kufanya tunakushauri mfalme, kwa sababu adhabu inajulikana kupelekwa kwenye tanuru ya moto, sisi hatuna sababu ya kukataa au kugoma kwenda kwenye tanuru ile. Tunaomba tupelekwe. Tunachosema ni kwamba Mungu wetu tunayemtumikia kwa uaminifu, tunaamini atatuokoa na moto huu pamoja na mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikiliza majibu ya watakatifu. Hawagombani na serikali. Wanasema serikali, endelea na ratiba zako. Lakini sisi pia tuna ratiba zetu na nani? Adhabu iliyoko mbele yetu, kwa sababu sisi tumeambiwa tukikiuka tunaenda kwenye tanuru ya moto. Sisi hatuko tayari kwa ajili ya kuabudu hiyo sanamu. Tuna ibada nyingine ya Mungu wetu. Lakini kwa sababu kuna adhabu, tunaomba twende kwenye hiyo adhabu, hatulazimishwi. Wale watu wakachukuliwa wakaingizwa kwenye nini? Tanuru ya moto. Hebu jichukue kama ungelikuwa ni wewe. Ungekuwa kama ni wewe. Serikali ya nchi fulani unayoishi inasema kwamba kuanzia leo kila Mtanzania hakuna kufanya ibada, kwenda kuabudu, ni kwenda kuabudu sehemu moja. Inatangaza ya kwenda kuabudu. Na cha kwenda kuabudu kuna sanamu inatengenezwa ya mtu fulani au ya mnyama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukigoma hapo unachukuliwa na gari unapelekwa ziwani. Wanakuja pale na kwenye familia yako na defender na kila kitu. Wewe unakubali kwenda kwa Mungu wako? Sawa, hamna shida. Panda kwenye gari kama unaenda kwa Mungu wako. Sheria inasema kwamba unapogoma unapelekwa ziwani kwenda kutupia kule baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pima yale mazingira kwamba unachukuliwa, ukisema ndio mimi naenda kwa Mungu wangu, unachukuliwa unawekwa kwenye, kama ni magari, kama ni mafuso, unawekwa humo ndani, alafu inapelekwa, ukifika ziwani pale unaanza kudumbukizwa humo kwenye maji, kwenye bahari au kwenye ziwa. Hebu pima yale mazingira kwa sasa hivi, ungeliweza kustahimili kwa uaminifu wako ulionao, au ungesema jamani, kwani huko siendi kuwa, ungesema twendeni tu huko kwa sababu si mara moja, au ungesema hivyo. Lakini watu wanaomjua Mungu, akina Meshaki, akina Shadraka, akina Abednego, walisema hatuna sababu ya kugombana na wewe mfalme, tunaomba tupeleke kwenye tanuru ya moto, maana tunaamini ya kwamba Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako, atatuokoa na huo moto. Shida ya uaminifu wako umeupunguza, na ndio maana una mashaka na kile ambacho kikitokea. Lakini watu wenye uaminifu kwa Mungu wao wanayemwamini wamemhakikisha, wakamthibitisha, wanasema chochote kije mbele yetu, hatuko tayari kufanyaje? Kukiabudu. Tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Mfalme akachukua akapeleka. Nazungumzia msimamo. Kama wewe unasema una uaminifu halafu hauna msimamo ndani yako, huo uaminifu ni nusu, hujakamilika. Wakatengeneza msimamo, wakasema tupeleke, wakaenda. Kilichotokea, anashangaa mfalme, anaangalia, anaanza kuwauliza hawa watumishi wake, wewe fulani, kwani tulitupa watu wangapi humo? Anasema mfalme, tulitupa watu wangapi? Watatu. Sasa mimi bado nashangaa, naona kuna mwingine tena kama wanne anatembea nao, anafanana kama mwana wa nani? Wa miungu. Akasema inawezekana. Halafu hawa watu wanapoonekana ni kama hawapati shida yoyote, maana naona wakitembea huku wanaomba, wanapiga maombi, kwani huu moto hauwaunguzi? Akajaribisha kuchukua mtu mwingine, hebu jaribu kuangalia kama moto hauunguzi. Walipofungua tu ile tanuru walikufa. Akasema inawezekana hawa wananitania, ngoja mimi niende nikajaribu.
Abednego, kama mko hai naomba mtoke nje. Biblia inazungumza inasema hivi, kama Biblia yangu haisemi hivyo na kwako sijajua inasema. Inasema hivi, watu wale wakatoka hawana zara lolote, wala harufu ya moto, wala nguo zao hazijateketea hata unywele. Hiyo ni nguvu ya uaminifu. Inaweza kumfanya mtu hata kama kuna hatari kiasi gani, Mungu anashuka kumtetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine mazingira wana wa Israeli Mungu alikuwa anashuka si kwa sababu ya Wanaisraeli wote. Kuna watu wawili waaminifu watatu, Mungu anasimama kwa ajili ya kushuka kwa ajili ya kundi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu inapotokea changamoto yoyote, hata kama ni mamlaka imesema jambo fulani, maana mliko kinyume na Mungu wako uliyemthibitisha wa mbinguni. Aya. Ni mtu anasema jamani, niko tayari kwa ajili ya nini? Ya hii sera iliyoletwa, ya hii sheria, lakini siko tayari kwa ajili ya kuvunja uaminifu kwa Mungu wangu. Mungu anawataka watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao. Haleluya. Msimamo, lazima uwe na msimamo. Uwe na nini? Sio kama ni kijana au kama ni binti, wewe hauna msimamo. Ukiambiwa hii twende, fanye hii twende, hauna msimamo, lakini bado unamsema Yesu. Bado uaminifu wako haupo sawa sawa, ni nusu. Tengeneza uaminifu wako, umthibitishe Mungu wako, halafu kisha huo uaminifu mwachie Mungu, uone Mungu anavyokutetea. Hakuna mtu ambaye alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu akamwacha akamwangamia, akaangamia. Hayupo. Biblia inazungumza inasemaje? Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo. Anayezungumza hapa ni mtu mwaminifu, mwenye haki ni mtu. Bwana yuko tayari kumponya na mateso ya kila aina. Ndio tunaona akina Meshaki, Shadraka na Abednego. Hawa hata zara lolote alikuwezekana. Je, leo ingetokea kwamba serikali inachukua gari peleka ziwa Victoria, wewe ambaye unakubali kwa Yesu yako unasema Yesu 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 ni Bwana, peleka ziwa Victoria, wangebaki washirika wangapi? Au tunasema jamani, kwamba twendeni tu baadaye tutarudi kutubu. Haleluya. Haleluya. Najifunza pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokuwa pale nyikani kwenye ile Mathayo sura ya 4 inazungumza Yesu alipimwa uaminifu wake kwa Mungu wake. Shetani akamuuliza hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kubadilisha huu mkate kwa nini? Ili jiwe kwa nini? Kuwa mkate. Katika uwezo wa Yesu kulikuwa na uwezekano kabisa wa kubadilisha nini? Jiwe kuwa mkate kwa uwezo aliokuwa nao. Lakini msikilize Bwana Yesu anasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa nini? Bali kwa kila neno kutoka kinywani nani? Haikuishia hapo, akachukuliwa tena akapelekwa kwenye sehemu juu, akaambiwa, unaona hivi, hii miliki yote ni yako, nitakupa kila kitu ukinisujudia na kuniabudia. Anasema hivi, mtu aliyeshiba, aliye na bendera ndani ya uaminifu, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako pekee na umwabudu yeye. Hivi vingine hamna, siwezi kuviabudu. Hata kama vingenizunguka mamilioni ya kila kitu, siwezi kukaa kwenye sehemu ambapo ni vitu vingi, thamani ya kila kitu, nikapoteza uaminifu wa Mungu wangu. Akamchukua akampeleka kwenye kinara, kwamba imeandikwa, jitupe chini, atakuagizia nani? Malaika. Akasema hivi, imeandikwa. Yaani ni sawasawa na mpende Yesu mlokole anafuatwa sehemu, anaambiwa wewe si unasali, unamwamini Yesu. Haya, hii hapa sumu ya panya tumekoroga, kunywa tuone kama utakufa. Na unasema kwa kweli na Yesu unakufa. Kwa sababu unamjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unamjaribu Bwana Mungu. Lakini kwa wale watu waliokuwa wameandaa kwa hila mbaya, kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe hujui lolote, wamekukaribisha karibu maziwa, karibu maji, kumbe ndani umeweka sumu, utakunywa yale maji wala hutapata lolote, kwa sababu ya uaminifu. Lakini si kwa kufanya eti unaona umefanya eti. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa twende kipengele cha pili ambacho haya mambo yanayounda uaminifu wa ndani. Jambo la pili linalounda uaminifu wa ndani, nimezungumzia habari ya msimamo. Lazima uwe na msimamo. Muonyeshe shetani kwamba mimi nina msimamo katika uaminifu wangu. Aelewe kwamba una msimamo kwa Yesu wako. Sio kwamba ni mtu akubebwa tu unapelekwa.
Ukiambiwa twende kulia, twendeni. Twende kushoto, twendeni. Kama kwa bendera. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki kuwa na sifa za bendera. Upepo ukienda kaskazini tunaenda, mashariki tunaenda. Lazima Mpentekoste aliye na Yesu ndani, aliye na Roho Mtakatifu, lazima aseme kwamba mimi ndani yangu uaminifu wangu unaishia katika hapa, huko haufiki. Aseme kijana, hata kama yuko katikati ya dhambi, lazima aelewe, aseme kwamba mimi siwezi kutenda dhambi hii. Anatetea uaminifu wake kwa namna yoyote ile. Huo ndio unaitwa msimamo. Jambo la pili, sifa za uaminifu wa ndani: kujitoa sadaka, utayari wa kujitoa. Nazungumzia utayari wa kujitoa. Uaminifu wa ndani una sifa ya utayari wa kujitoa. Utayari wa kufanyaje? Wa kujitoa. Utayari wa kujitoa hata kama ni kufa. Uaminifu wa ndani wa kweli unasimama hapo, hauwezi kutikiswa au kuyumbishwa na chochote. Utayari wa kufanyaje? Wa kujitoa sadaka kwa ajili ya uaminifu. Mtu yuko tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya uaminifu wake hata kama kufa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Unisomee hapo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Nazungumzaje? Tunapozungumzia habari ya utayari wa kujitoa, kuwa tayari hata kufa. Hizi ndizo sifa za mtu ambaye ni mwaminifu. Mtu mwaminifu anakwambia yuko tayari umuue, lakini hawezi kuacha akavunja uaminifu wake kwa Mungu wake kwa sababu ya vitu vinavyopita. Inasemaje? Hiyo Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10.
Yes. Inasema usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yetu ndani, pengine kwenye majaribu, kwenye changamoto nyingine mbalimbali,
ili mjaribiwe,
ili tupitishwe kwenye kipimo, kwenye majaribu.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Mtakuwa katika hilo jaribu kwa siku kadhaa, ndani ya jaribu hilo siku kadhaa.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Anamaliziaje? Hebu rudia tena.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata
nami nitakupa taji ya uzima.
ishia hapo hapo. Anasema na uwe mwaminifu hata kufa, na yeye atakupa taji ya nini? Atakupa taji ya uzima. Maana yake watakaokuwa wamepanga kifo, yeye yuko tayari kwa ajili ya kukuwekea uzima pembeni. Haleluya! Watakaokuwa wamepanga jambo lolote lile baya, pamoja na mateso ya kila aina, lakini Mungu anasema katika uaminifu wako ambao utasimama nao, yeye anasema yuko tayari kwa ajili ya kukutetea kwenye lile tatizo, kwenye ile changamoto, lakini anasema uwe tayari, uwe mwaminifu hata kufa. Yeye amekutunzia uzima kwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio uaminifu wa ndani. Lazima mtu awe tayari kujitoa. Huu ndio uaminifu kwa Mungu wako, uwe tayari kujitoa. Hata najifunza habari za hawa mitume, akina Yohana, akina nani, akina Petro. Jamani, vifo vyao ukivisoma katika theolojia unasema hivi kweli kwa jinsi hii leo hivi vitendo vingeshuka ndani ya kanisa wangebaki washirika wangapi? Ya kwamba mtu anaulizwa, unamsema Yesu, unasema Yesu, tuko tayari kuchinja. Watu walikuwa na chunwa ngozi kwa sababu ya Yesu, lakini ni jamaa linakufa linasema kwamba bado Yesu ni Bwana. Wewe tukijikata ujikata kwa kawembe tu kwenye kidole hawajaondoa na sikio, bado utasema kwenye uaminifu wako Yesu ni Bwana. Au utasema jamani, huyu Yesu sasa tutakutana mbele ya safari. Lakini watu waliojaa damu ya Yesu ndani imewafunika, wamepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Biblia inazungumza inasema, haijalishi ni mateso ya kila aina, haijalishi ni dhiki ya aina gani, haijalishi ni mambo gani ambayo yatawakuta, lakini wanasema hivi, swala la kupoteza uaminifu juu ya Mungu wa mbinguni, wao hawako tayari kupoteza uaminifu kwa ajili ya Mungu mwingine, ila wanasema watasimama kwenye zamu Uaminifu mpaka siku ya mwisho. Uwe tayari, uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata mimi nimekutunzia taji ya uzima, iko pale. Mahali fulani Biblia inanitia moyo, inasema hivi: msimuogope yeye anaweza kuua mwili asiue na nini na roho, lakini nitawafundisha mtu wa kumwogopa. Muogopeni yule anayeweza akaua mwili na akaua na roho pia. Huyo ndio wa kumwogopa. Lakini leo watu wanaweza akamwogopa mtu anaweza akaua mwili, roho hawezi kuifikia. Uaminifu, uaminifu wa ndani. Sifa yake nimesema ya kwamba unakuwa na utayari wa kujitoa. Lakini jambo la tatu kutengeneza uaminifu wa ndani, andika ujasiri. Nini? Ujasiri. Hebu sema ujasiri. Wangapi ni wajasiri? Haleluya. Au hapo watakuuliza swali, itategemea na ujasiri gani? Itategemea na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia ujasiri wa kulinda uaminifu kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Wangapi wana ujasiri? Tutaomba na wewe baadaye. Si umepungukiwa ujasiri, tutaomba na wewe baadaye. Tutaomba na wewe baadaye. Mungu akupe ujasiri. Kwa sababu mimi nazungumza, mtu atakapopoteza ujasiri kwa Mungu wake, yuko tayari kutekwa nini? Mateka, na kuwa mateka wa mtu mwingine. Nimesema hivi, ujasiri ni kutokuona aibu au kuogopa mtu au watu au mazingira. Ile hali ya kutokuogopa eti kwa sababu mazingira yanaruhusu na nini? Mimi siwezi kufanya hivyo. Mtu anakuwa jasiri kwa ajili ya ili atengeneze uaminifu. Itakusaidia kujenga au kutunza uaminifu. Kukosa ujasiri na kuona au kuogopa humfanya mtu afanye jambo asilolitaka kwa sababu ya hofu. Uaminifu wa ndani hauogopi mamlaka, hauogopi muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Tajifunza habari za mtu mmoja. Andika tu hapo, sitasoma maana muda umeniishia. Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Nitakufundisha habari ya ujasiri huu ambao mimi niliposoma hapa nikasema huu ni ujasiri unaolinda uaminifu. Tunapozungumza Mwanzo 39 1 hadi 23, tunazungumza habari za mtu mmoja anaitwa nani? Yusufu. Nani? Jamani wapendwa, habari za Yusufu zimeenea sehemu mbalimbali, watu wanazielewa, wanakuwa wakisikia kila leo. Lakini napomsoma Yusufu mimi ninaona tofauti, naona ndani yake kuna ujasiri wa kutetea uaminifu wake. Yusufu anauzwa utumwani na ndugu zake Misri, lakini pale amefika pale amekaa kwenye ule utumwa, anapendwa na mke wa nani? Wa Potifa. Potifa alikuwa na cheo gani? Sijui waziri, sijui nani. Anapendwa na mke wa nani? Wa Potifa. Kijana huyu yuko utumwani anapendwa, lakini Yusufu napomsoma Biblia inazungumza inasema hivi, alipopendwa akasema huu upendo umekuja sehemu ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo umekuja sehemu ambapo sio sahihi. Anasema ninakupenda wewe kijana. Yusufu anaangalia mazingira, Yusufu anagoma. Sasa alichoamua mwanamke akatengeneza mazingira ya kwamba akamkamata Yusufu. Alipomkamata Yusufu, Yusufu alichokifanya akawa na ujasiri wa kukimbia na kuziacha nguo zake. Anajisalimisha, anasalimisha nini? Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakimbia uchi. Anakimbia nini? Hajali taarifa itakayompata, lakini anasema kwamba kwa sababu ninatengeneza, ninasimamia uaminifu wangu, nisije nikavunja uaminifu wangu na Mungu wangu. Akawa jasiri. Sasa angalia, baada ya hapo kesi ikaindima, akapelekwa gerezani. Yusufu anapelekwa gerezani, anasema sawa sawa, hii inastahili kukaa gerezani, lakini sawa nikae gerezani, lakini siko tayari kuvunja uaminifu wangu na Mungu wangu wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Mungu alivyo ajabu. Baada ya kukaa gerezani, anampa kalama tu ndogo ya kutafsiri ndoto. Wafungwa wanaota na watafsiria. Sasa baadaye wafungwa wanatoka, inaonekana kwamba mfalme naye anaota njozi ambayo haiwezekani nani mwingine mwenye hekima. Wanaitwa waganga akina nani wenye uwezo wa kubinuka sarakasi zote watabiri ndoto. Imegonga mwamba. Ndipo wanakumbuka wanasema kuna mtu mmoja kule ni mfungwa, tunaona Mungu wake huwa anamfunulia habari ya ndoto, nenda kamwelezee. Anapoenda kuitwa yule mtu, tangia saa ile ile mtu anatolewa gerezani. Ngoja nikwambie, kwa Mungu unaweza leo. Ulikuwa maskini choka mbaya. Yaani kufumba na kufumbua mtu anakaa. Yaani alikuwa gerezani mfungwa, piga hiyo picha. Yaani alikuwa gerezani mfungwa, kufumba na kufumbua mtu ana, ukisoma ile kitabu Biblia inazungumza hivi, pale pale baada ya Yusufu kutabiri kumfunulia mfalme, anasema tupate wapi mtu mwenye hekima kama hii? Basi hakuna mwingine isipokuwa ni huyu huyu ndio awe waziri mkuu. Ametoka gerezani na mavazi yake, badilisha mavazi, leta mavazi ya namna gani? Avalishwe saa hiyo hiyo. Umeoa kijana? Sijaoa. Leta mke mzuri, pewa hapo hapo, hakuna cha nini. Cheza na Mungu wewe. Lakini mangapi ambayo Yusufu alijikana? Alisema uaminifu wangu sitaweza fanya kuuza. Hii ndio anazungumza Mungu. Huu ni uaminifu wa nini?
Amen. Wow.
Na mazingira yale kwa Yusufu yalikuwa yanaruhusu kutenda dhambi kwa sababu alikuwa yeye pamoja na nani? Na mke wa Potifa. Yalikuwa yanaruhusu kabisa kutenda dhambi, lakini akasema sitafanya upumbavu nimkosee Mungu wa mbinguni. Nimezungumza uaminifu wa ndani una ujasiri.
Amen.
Haijalishi mazingira yanakuwa yanaruhusu kiasi gani. Mazingira yanaruhusu kuiba, usiibe kwa sababu mazingira yanaruhusu kuiba. Usiibe kwa sababu kuna watu wanakushawishi. Usiseme uongo kwa sababu kuna watu wanakushawishi sema uongo. Baki kwenye msimamo wako, halafu uone Mungu atakapokupigania kwenye huo msimamo wa kweli.
Amina.
Shangilia Bwana kama umemuelewa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumzia habari ya ujasiri, uwe jasiri. Sasa shida ni kwamba kuna watu wanamtangaza Yesu lakini hawana ujasiri wa kutetea uaminifu walionao kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakutana na vijana wanamsema Yesu lakini hawana uwezo wa kumtangaza huyo Yesu, kumtetea kwenye uaminifu. Likitokea jambo fulani tayari ujasiri umekosekana. Mazingira yanaruhusu ya mafichoni sawa, lakini mtu aliye na uaminifu wa ndani ambao Roho Mtakatifu yuko ndani mwake, Biblia inazungumza inasema hivi, hata kama ingelikuwa kuna mauti mbele yake, huyo mtu hayuko tayari kuvunja uaminifu kwa sababu mazingira yanaruhusu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie siri moja. Hakuna mtu yoyote duniani ambaye Biblia inazungumza ambaye atakuwa mwaminifu kwa jambo kubwa tu moja kwa moja. Eti apewe jambo kubwa moja kwa moja. Lazima uanzie kuwa mwaminifu kwa jambo dogo kwanza, ndipo ile kubwa lije, utakuwa mwaminifu katika kubwa hilo pia.
Amina.
Kama unashindwa kumtolea Mungu, ukashindwa kumtolea Mungu zaka kwenye shilingi 1000, hautakuja kumtolea Mungu zaka utakapopata shilingi milioni 1. Utaitoa 100,000 kwenye milioni? Utaitoa? Yaani umeshindwa tu kumtolea Mungu shilingi 100 kwenye 1000. Leo milioni hii hapa utatoa. Haya milioni 10 utatoa hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anafaa, anasema hivi, uwe mwaminifu kuanzia kwenye jambo dogo. Yusufu alikuwa mwaminifu kwenye jambo dogo kuanzia akiwa mtoto mdogo. Kwenye jambo dogo uwe mwaminifu, Mungu atakusimamia. Na maanisha kuanzia kwenye ubinti wako uwe mwaminifu, Mungu atakutetea, atakuletea mume mzuri.
Amen.
Kuanzia kwenye ujana wako uwe mwaminifu, Mungu atakuandalia mke mzuri pia. Kuanzia kwenye mama wako uwe mwaminifu kwenye ndoa yako, Mungu atamtengeneza huyo mume. Mwanaume uwe mwaminifu kwenye ndoa yako, Mungu atamtengeneza huyo mke.
Amen.
Shida ni kwamba uaminifu umepotea. Mungu anatengenezaje? Hawezi. Akiangalia chungulia wale kwamba ni nani aliye mwaminifu. Ni nani mtu aliye mwaminifu? Anauliza, ni nani aliye mwaminifu? Anakoswa. Ambaye nitakapoondoka nitarudi nitamkuta akiyafanya hayo, anakoswa. Anasema hapana. Anakosa mahali pa kuuza. Anasaidiaje? Anasaidiaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia za huyu hazijakaa vizuri.
Uaminifu wake umepotea. Amen.
Amen.
Kwenye machangizo haya, maahadi haya, jamani, uwe mwaminifu tu kwenye kufanyaje, kuyatimiza. Mimi naomba nikushauri, ni heri kabisa ukanyamaza, jamani, mimi sina chochote, nitakapopata nitatoa, kuliko kusema nitafanya jambo moja mbili tatu, halafu Mungu akaandika kwenye nakala zake utafanya, halafu baadaye usifanye. Mungu alimsifu mtumwa mmoja, mtumishi mmoja, akasema mwanangu, akawaita watu wake, akamwita mtoto wa kwanza akamwambia nenda sehemu fulani. Akasema baba, mimi siendi. Akamwita wa pili akasema haya, mimi naenda baba. Yule aliyesema siendi baadaye akasema lakini baba alisema nilisema siendi lakini nitaenda. Akaenda akabadilisha mtazamo, akaenda akafanya kile alichoambiwa na baba yake. Mungu aliporudi, yule aliyesema nitaenda hakuenda kufanya hivyo. Alilaani akasema bora huyu kabisa ambaye alisema haendi, lakini baadaye alikumbuka akaenda kufanya. Hata kama kwenye machangizo, kwenye nini, uwe mwaminifu. Mungu anakuteteaje sasa? Anakuteteaje? Utakuwa na rundo la kesi, mashtaka ya kila aina, lakini anaangalia hivyo, wewe ni mwaminifu katika hiyo sehemu? Hapana. Zaka hautoi, fungu la kumi ufanyaje? Malimbuko ndo kabisa, kwanza ushasahau kama yapo. Sijui kuna sadaka za namna gani? Hamna. Na zile ulizomwahidia Bwana hujawahi kutoa hata. Na hata kama ukitoa uliahidi 100,000 unatoa shilingi 50,000, unanyamaza, kanisa linanyamaza, unasema kwamba uko salama. Hauko salama mpendwa. Mungu anakuambia, anasema katika hilo uliyomwahidia bado anasema kwamba nitaendelea kuikumbuka hiyo. Sisi tutasahau, tutanyamaza, lakini Mungu anasema mimi nitaendelea kufanyaje? Kuzungumza. Ngoja nikwambie, tengeneza tu uaminifu wako, halafu muone Mungu mpime kwenye uaminifu wako Mungu kama anashindwa kushuka. Hakuna Mungu wa mbinguni ambaye akamwona mtumwa wake mwaminifu akashindwa kushuka na kumsaidia. Haipo. Angalia watumishi wote wa Mungu walio waaminifu, hata kama walipita kwenye mazingira magumu kiasi gani, lakini Mungu hakuwahi kuwaacha. Msome Yusufu, msome Danieli. Danieli ni kijana DCGA, lakini linasema hivi, wametangaza habari ya maombi kwamba Misia naomba kwa ajili ya Mungu wangu. Danieli akaongeza madirisha kuyafungua, kufanya maombi. Anaambia jamani, mimi sina habari ya kuzungumza kuwakatalia sheria yenu. Sheria yenu naifanye kazi ya kwamba natakiwa kupeleka wapi? Kwenye tundu la simba. Ninaenda, ninaamini hivi Mungu wangu ni mwaminifu kwake, atanisaidia hata katika ile tundu la simba. Tunamsoma Danieli ameenda kwenye tundu ya simba. Simba wanamtazama, wanazungumza naye ni kama mtu na ndugu yake. Simba wenye njaa kali wanazungumza, mtu mwaminifu, mtu mwaminifu. Yaani huyu ni mtu wa kuogopa sana. Hata kama unapanga kufanya mabaya, yeye amekaa amenyamaza kimya. Yaani ngoja nikufundishe, watu walio waaminifu wanafanya hivi, wakati wengine wanaibuka kinyume kwa ajili yake, hagombane kile ambacho aliibuka nacho. Soma akina Danieli, akina Mesha. Mimi nilikuwa najifunza. Yaani majamaa hayasumbuki na sheria zao. Yanachosumbuka nacho ni kutokuvunja uaminifu wa wenyewe kwa Mungu wa mbinguni. Sumbuka na hicho, usisumbuke na maneno ya wengine ya watu. Sumbuka, je, na Mungu wa mbinguni napokaa sehemu hapa ninakuwa ninafanya nini? Uaminifu wangu nitakosea kwa Mungu wangu? Kama Mungu wangu simvunjie uaminifu. Endelea kufanya kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Danieli, Mesha yalisema sisi tanuru ya moto, mdomo wa nini? Kuna simba wakali, sisi tunaenda, lakini Mungu anawatokezea. Anasema Danieli, mfalme anaamka asubuhi kukuru kukuru, hajalala usingizi kutwa, kwamba hivyo huyu mtu kweli anafika mahali pale anaita Danieli, mtumishi wa Mungu. Je, huyu Mungu wako amekuokoa na simba wenye njaa kali? Jamani, nainuka wala haina wasiwasi. Naam, mfalme uishi milele. Heshima ya mfalme iko pale pale. Yaani hamuonei wivu eti kwamba hatuwete hasira kwamba mfalme ndio umesaini hapa, mimi nipeleke kule. Halina hasira naye, linasema mfalme uishi milele. Mungu wangu ameniokoa na simba wenye njaa kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama serikali imesema jambo baya kwa Mungu wako, Mungu wako umemthibitisha. Sema viongozi wangu wako vizuri, lakini kwa Mungu wako unatembea naye. Usivunje uaminifu kwa Mungu wako, Mungu atakutokezea. Haleluya.
Amen.
Kipengele cha nne. Kipengele cha nne. Jambo jingine linalotengeneza uaminifu wa ndani, unyenyekevu. Nini? Unyenyekevu.
Unyenyekevu maana yake ni nini? Ni hali ya kushuka chini mbele za Mungu bila kujali wadhifa ulionao. Ni hali ya kunyenyekea, kushuka chini mbele za Mungu bila kujali wadhifa mtu alio. Mimi ni kiongozi wa sehemu gani? Mimi na kinamna gani? Nina nguvu gani? Nina vitu gani na miliki? Lakini napofika kwenye hali ya uaminifu, huyu mtu hana kiburi ndani yake, ni mnyenyekevu vibaya sana kwa Mungu wake, mnyenyekevu mno. Yaani ni mnyenyekevu, nakwambia hivi, huwa najifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nani huyu Yesu wetu tunayemwabudu? Zamani Biblia inazungumza alikuwa ni mnyenyekevu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Filipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Ukisoma hapo utakutana na habari ya Yesu anazungumza, maana yeye aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, bali yeye alijifanya kuwa mwanadamu, akauacha ule utukufu, enzi na mamlaka, akashuka chini. Hapo ni anatafuta uaminifu. Lakini baada ya hapo, baada ya uaminifu huo, Biblia inazungumza inasema hivi, Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Leo kwa jina la Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi unasema Yesu ni Bwana. Sema haleluya. Haleluya. Umefika hapo kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Nisomee hapo haraka haraka.
5.
Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna na namna ya Mungu.
Yeye mwanzo alikuwa yule namna kabisa ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijinyenyekeza, lakini Yesu alikuwa na uwezo kabisa wa kuamua chochote, lakini akasema, akaona kuwa sawa sio kitu cha, alikuwa anatafuta nini? Nataka nikufundishe faida za uaminifu. Faida za nini? Faida za uaminifu. Baada ya kuangalia unyenyekevu, nataka nikufundishe habari ya faida za uaminifu. Faida za kuwa mwaminifu ni nini? Sikiliza kwa makini kwenye faida hapa. Faida za uaminifu. Faida ya kwanza, kupata kibali na kuaminiwa. Faida ya uaminifu. Kama unaandika andika, kupata kibali na kufanyaje? Na kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mfano tumemwona Yusufu pale utumwani, kupata kibali na kuaminiwa. Ngoja nikwambie. Baba zetu Adam na Eva walipoteza kibali cha kuendelea kukaa katika bustani ya nini? Ya Eden, kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa nani? Unamalizia sasa eti. Baba zetu Adam na Eva walikosa kuaminiwa au kibali cha kuendelea kukaa bustani ya Eden kwa sababu waliuvunja uaminifu wa wao na nani? Na Mungu wa mbinguni. Walipokubali kudanganywa na yule nyoka, Biblia inazungumza inasema, tangia hapo walipoingia kwenye kukosa huo uaminifu, kuvunja uaminifu na Mungu, kilichotokea pale Mungu alipokuja akasema hivi, kuanzia leo ninawafukuza kwenye bustani ya nini? Ninawafukuza kwenye bustani ya Eden. Wakapoteza kibali cha kukaa, akafukuzwa. Baada ya hapo Mungu akasema tena, mwanamke utaanza kuzaa kwa uchungu, wewe mwanaume utafanyaje? Utakula kwa jasho. Sasa na wewe nakutengenezea uadui. Yani akataja mambo mengi ya ajabu. Kwa hiyo mtu anapovunja uaminifu kwa Mungu wa mbinguni kuna hatari kubwa sana.
Lakini faida yake ni kwamba mtu anapata kibali. Leo kuna watu wanaajiriwa serikalini, kuna watu wanaajiriwa sehemu fulani, kwa sababu si kwa sababu eti wao ni wazuri kuliko wengine, hapana, bali ni kwa sababu ya uaminifu wao na Mungu wa mbinguni. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu leo wanapata nafasi si kwa sababu eti ni kwa sababu tu Mungu ameangalia uaminifu wake ule mtu mbele zake. Sasa anasema huyu akae. Haleluya. Ngoja niwaambie, watu walio waaminifu hata kwenye jamii na kwenye ukoo wanapata kibali. Ngoja nikwambie, mtu mwaminifu anayempenda Yesu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu wake, na duniani lazima pia awe mwaminifu kwa wengine. Sawa? Unashangaa kwenye ukoo yule mtu anapewa heshima zote, utafikiri kwamba, lakini ukimwangalia kwani mzaliwa wangapi? Ni mzaliwa wa mwisho. Mbona yeye anakuwa ni kimbelembele, anapendwa na ukoo wote, anapendwa na wazazi? Shida ni nini? Shida si kwamba huyu mtu anaenda kwa waganga, hapana, bali mganga wake ni Yesu, maana ametengeneza uaminifu mbinguni. Kwa hiyo duniani watu wanaona ule uaminifu. Hivi unafikiri kupewa mtaji, kupewa nini? Kupewa mtaji, watu wakuamini au kuachiwa kitu chochote cha mtu, jamani, hauwezi ukaachiwa kama sio mwaminifu. Kuna watu leo wamepoteza thamani ya kwenda hata kwenda kukopa sehemu. Akifika anasema kwamba ninaomba kukopa, yaani watu akikopa fulani kabisa, yaani yule hela yako ndio imefanyaje? Imeenda. Maana kuna namna fulani ameshatengeneza mazingira ya kupoteza uaminifu. Kwa hiyo watu wanachokifanya hawaendelei tena kumwamini, anapoteza uaminifu, anapoteza kibali. Kila utakapokuwa unatembea watu hawawezi kukupa msaada kwa sababu kibali hakipo. Kibali cha mtu aliyeokoka kiko ndani ya uaminifu wa kwake na kwa Yesu wa mbinguni. Ukitengeneza uaminifu wako na kwa Yesu unapata kibali, utapendwa na Mungu wa mbinguni na watu wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uwe nani? Uwe mwaminifu. Sasa kuna mtu unaweza ukashangaa kwenye ukoo ameshatengwa. Yaani wakisikia fulani amekuja kwangu mgeni, anasema uwe makini, lakini unakaa makini kwa sababu yule mtu tayari ameshapoteza sifa za nini? Kwa hiyo mtu anatembea mahali fulani anakaa hana uaminifu, hana amani, kwa sababu kuna mtu ameingia ambaye tayari ameshaharibu uaminifu. Habari za huko nzuri. Namshukuru Mungu kuna mtu amekuja kutembelea. Nani? Mjomba wangu. Nani? Fulani. Unasikia anasema kwa sababu gani? Ameshapoteza sifa za uaminifu. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuaminiwa. Lakini kaa naye hiyo, kaa naye kwa akili. Jua hapo kuna shida. Huyu mtu ameshavunja nini? Lakini yule mtu ambaye ni mwaminifu akishaingia kule watu wanashangilia. Yaani mtu yuko tayari kwa ajili ya kwenda kuharibu bajeti yake akatengeneze mbuzi amchinjie huyu mtu kwa sababu ya uaminifu. Lakini yule ambaye ashaharibu uaminifu hata mbuzi anaweza kuondoka hajamuona. Mimi nakwambia hayo ni maisha halisi. Ni maisha halisi. Watu wanaweza kufanya lakini kwa shingo. Na inawezekana kama nahesabu siku za kukaa hivi, nakaa siku ngapi pale? Ikifika kama umekuja Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, wanasema hivi nyumbani walisema kwamba ulisema unarudi lini? Shituka basi, anza kuondoka, maana kibali kimekosekana. Lakini yule mtu anayekuja na baraka ndani ya familia, familia wanatamani endelee kukaa mahali pale, waendelee kuendelea kuwa na raha. Unapopoteza uaminifu, unapoteza kibali. Baba zetu walipoteza kibali. Sifa ya pili na faida ya pili ni kupata heshima kubwa kwa Mungu na kwa wanadamu. Tumeisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, kwa mstari wa kwanza mpaka wa 5 mpaka wa 11. Kupata heshima kubwa. Ukiwa mwaminifu unapewa heshima. Ukiwa mwaminifu unafanya nini? Jamani, tunafahamu habari za Yusufu. Yusufu kwa uaminifu wake alipewa heshima kwa nani? Lakini chanzo cha Yusufu kupewa hiyo heshima ya waziri mkuu ni uaminifu wake. Angelivunja Yusufu uaminifu wake, ile heshima tusingekuwa tunaisoma tena. Yesu angeliamua kumsikiliza shetani, asingepewa heshima kama hii, jina lipitalo majina yote.
Mtaita majina mengine yote, Adam, Eva, Yesu haliwezi kuitwa. Haleluya. Unanielewa? Majina mengine yote tutaita ya wengine, lakini jina la Yesu linabaki kuwa jina hili. Na atakayeliita wanaitwa kuiga, atatengeneza namna fulani, lakini si jina la Yesu ni hili tu. Limepewa heshima na mamlaka, vitu vya mbinguni na vya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuwa mwaminifu unapewa heshima. Lakini jambo la tatu au faida ya tatu, kupata makao au hifadhi kwa wepesi. Jamani, unapokuwa mwaminifu unapata sehemu mapema ya kuhifadhiwa au kukaa. Amen. Kama ni msaada unapata mapema. Ukikimbia kwa mtu kamweleza shida yako, anajua wewe ni mwaminifu, hachelewi kufanyaje? Kukupatia, kukusaidia kwenye shida yako. Nenda sasa, mtu ameshavunja uaminifu. Yaani mtu atapata shida, atajiuliza maswali mengi. Na inawezekana kwa anakuambia sasa leo naona kama niko vibaya, labda ngoja tuangalie wiki inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki inayokuja tena, vipi mpendwa, kale kashida kangu? Yaani unajua Bwana kuna moja mbili tatu. Si kwa sababu inawezekana analo, lakini anaogopa kwamba hivi nitakapokuwa nimemsaidia fulani nitakuwa nimefanya kila ambacho atarudisha au ndio imeisha. Unaweza ukampigia Yesu makofi tu kwa sababu Yesu ni mwema. Kupata hifadhi kwa wepesi. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Yako madhara makubwa sana. Madhara makubwa sana ukikosa uaminifu. Jambo la kwanza, unapoteza kibali, unakosa makao, unapoteza heshima, unashindwa kujibiwa kwa maombi yako. Kama wewe sio mwaminifu, eti kwenye zaka utoaji, si kwenye nini, au wewe sio mwaminifu, au unatoa zaka badala ya kutoa shilingi 1000 wewe unatoa 800. Wewe sio mwaminifu, unamwibia nani? Mungu anasema nataka kuishi na watu waaminifu. Sasa wewe unaweza na mimi natoa zaka, lakini unatoa zaka kwa kukadiria. Biblia inazungumza leteni zaka kamili. Unaishi kwa wokovu, lakini wokovu wako sio wa uaminifu. Maombi yako naomba haujibiwi, kile ukifanya hamna. Kumbe maisha ya uaminifu hayapo. Tengeneza uaminifu mchana wa leo. Naomba nimalizie kwa kusema hivi, nitoe angalizo lifuatalo. Maangalizo yafuatayo iko hivi, nimeandika hivi: ukishindwa kuwa mwaminifu kwenye dogo, hata ukipata kubwa huwezi kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kuwa mwaminifu kwenye jambo dogo, hata kama ukipewa kubwa kiasi gani, hauwezi kuwa mwaminifu. Niseme pia hivi, uaminifu huwa haujalishi umri wa mtu, kwamba mimi sasa nimeshakuwa ni mzee, kwa hiyo sasa kwenye uzee wangu nimeshafanya mema sana huko, sasa hivi ninafanya tu moja mbili tatu. Uaminifu hauangalii umri wa mtu, ni mtoto mdogo au ni mtu mzima au ni mzee. Mtu hawezi kuacha uaminifu kwa sababu eti amezeeka. Atakuanzia akiwa kijana. Biblia inamzungumzia Daudi, anasema hivi, tangu nikiwa kijana na mpaka nimekuwa mzee sijawahi kufanyaje? Anasema sijawahi kumwona mwenye haki amefanyaje? Ameachwa. Daudi anazungumza kwa mtu mwaminifu, hajawahi kuachwa kuanzia anapokuwa mdogo mpaka anakuwa. Usibadilishe uaminifu wako kwa sababu ya umri wako au kwa sababu ya mazingira au kwa sababu eti ya sehemu uliyoenda. Uaminifu wako usibadilishwe na mazingira. Ukipoteza uaminifu kwa aliyekuamini, itakugharimu sana ili kuja akuamini tena. Amina. Ukipoteza uaminifu aliyefanyaje? Aliyekuamini. Mfano haya mambo ya mahusiano ya ndoa, aliyekuamini akakupa asilimia zote, akaja akagundua kwamba wewe ni mwongo, Gharama ya kuja kukuamini tena haipo, ni ngumu. Masuala ya utumishi haya, masuala ya biashara, masuala ya kazi, kama uaminifu wako utapotea, Mungu nakwambia hivi, kuja kuurudisha ni ngumu. Utakuwa unasema nimeshaacha, ila mtu ngoja nikwambie hivi, nishawahi kufundisha sana siku moja nikasema hivi, unapotenda dhambi leo, unapotenda dhambi unaweza ukasamehewa maisha yako yote na mbinguni ukaenda, lakini matokeo ya dhambi yakabaki duniani, akaendelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa sawa sawa? Tunaelewa sawa sawa? Nikazungumza nikasema hivi, unaweza mtu akafanya dhambi leo ya uasherati au uzinzi, binti akapata mimba. Akapata nini? Si mimba anakuja anazaliwa mtoto. Kinachotokea pale, anaweza akasamehewa dhambi, mbinguni akaenda, lakini yule mtoto hawezi akafa kwa sababu eti ni mtenda dhambi. Atakuwa atazaliwa, lakini mtoto wa nini? Ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya nini? Yaani dhambi imetengeneza matokeo. Matokeo haya hayawezi kuondoka, ila msamaha unaweza ukasamehewa na mbinguni ukaenda kabisa, lakini mtoto mimba haitoki. Mimba haifanyaje? Haitoki. Badala yake mimba itakaa na hiyo mimba itaendelea na atazaliwa mtoto. Hatuwezi kumuua mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa wakati mwingine dhambi inaweza ukafanya ukasamehewa, lakini matokeo yake yakaishi. Yakafanyaje? Usipoteze uaminifu wako. Nimalizia kusema usipoteze uaminifu wako kwa sababu ya mazingira au ya dhiki. Biblia inazungumza inasema hivi katika kitabu cha Warumi, tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Inazungumza inasema, je, ni mambo gani yatakayotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni njaa, uchi, malazi au vitu gani? Hakika anazungumza anasema, je, mamlaka ya duniani, ya wapi, ya wafalme, si namna gani? Je, hivyo vyote haviwezi kututenganisha na upendo wa nani? Wa Kristo. Simama kwa miguu yako.